Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku ya leo mapema majira ya saa 12 za jioni, timu ya Yanga Sport Wananchi wamefanikiwa kuachia jezi zao za mpya za mwaka 2024-2025 ambazo kwa namna moja nyingine zimekuwa za kuvutia na kwa namna moja nyingine zimekuwa kwa upande mwingine zikiwa zinamzungumzia mtani wake. Sasa ukianza chana na jezi zote, lakini kuna hii jezi nyeusi ambayo kwa namna moja nyingine imekuwa ina muonekano huo kama unavyoiona hapo, akiwa imetambulishwa na Aziz Ki pamoja na Prince Dube Mpumelelo, ikiwa ni jezi ya ziada ambayo kwa namna moja nyingine imekuwa na rangi nyeusi. Lakini kwa moja au kitu kingine ambacho wananchi wameweza kuongezea ni nyota kama unavyoziona hapo katika lebo ya Yanga Sport Club. Lakini kuna hii jezi ya kijani ambayo kijani yake moja kwa moja imeweza kutoka kwenye uhalisia ule wa kijani ambao tushai kuzoea kwa Yanga Sport Club, ambao kijani kabisa, lakini jezi imekuwa ina kijani ya military, yani kijani ya kijeshi ambao imetambulishwa pamoja na Ben Defender Jobu pamoja na Pacome Zouzoua ambao wamefanikiwa au wamewekwa katika kitengo hicho cha kutambulisha jezi hiyo kama unavyoiona, lakini ikiwa na mistari mistari katika mabega yake. Hatujajua mistari hiyo ina maana gani au imebeba ujumbe gani, lakini itakuwa mwanafamilia Mchezo HD ambapo uta comment na kutuambia nadhani na pattern hizo ambazo zimechorwa hapo katika mabega ni za nini na zinawakilisha nini na zinazungumzia nini. Lakini ukiachana na hiyo, kuna hii jezi ya njano ambayo ni jezi ya ugenini ambayo na moja nyingine imekuwa na ujumbe mzito sana kwa mtani wake, kwa maana kwamba ni jezi ambayo imeweza kubeba ujumbe na licha ya ujumbe, lakini imeweza kutambulishwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye kwa namna nyingine alikuwepo kwenye timu ya Simba Sport Club ambaye ameweza kuhamia Yanga. Jezi hiyo kama unavyoiona imekuwa ina ujumbe moja kwa moja ambao uko dhahiri na umedhihirisha moja kwa moja kwamba kwenye mabega yake imeweza kudesainiwa kwa kuwekwa kwa namba 5, lakini ukiacha namba 5 lakini imewekwa mkono 5 ambayo kwa namna moja nyingine moja kwa moja inaonyesha kwamba mtani anaweza kumzungumzia mtani wake Simba Sport Club. Lakini ukiachana matokeo hayo ambayo yalishawahi kutokea kipindi hicho, lakini pia vile vile Yanga alishawahi kufunga goli 5, lakini kwa namna moja nyingine Yanga ameweza kuendelea kumzungumzia mtani wake kwa maana kwamba jezi ya nje kama unavyoiona away kit ikiwa imedesainiwa kwenye mabega kwa namba 5, lakini ukiachana namba 5, lakini pia vile ikiwa ina mkono wa 5. Sasa unadhani labda wazo la kudesign jezi hii limetokana na designer wa Yanga Sport Club au labda wazo kutoka kwenye uongozi ambao umeweza kumwambia aweze kudesign kitu kama hichi? Utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale ndipo like na comment na kushare nzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Usisahau kutuambia kwenye comment hapo chini, unadhani designer wa Yanga Sport Club jezi hii au ya njano ameweza kudesign kwa akili yake au labda ni maombi kutoka kwenye uongozi wa Yanga? Tuachie comment hapo chini. Je, unadhani kwenye jezi hiyo unaona ujumbe gani? Tuachie comment yako hapo chini. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.